Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri nzuri tu.
Hongera sana na pole kwa mchakato wa leo.
Nashukuru, asante sana.
Hongera kwa kuwa teuliwa kupeperusha bendera ya CCM kata Mburahati.
Asante sana, nashukuru sana.
Vipi uchaguzi wa mwaka huu unazungumziaje?
Uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi ulikuwa uchaguzi mzuri na umefanyika kwa utaratibu mzuri, bila fujo, bila kelele za aina yoyote, na hatimaye mwisho wa siku basi kwenye kura za maoni tukampata mshindi ambaye ameongoza kwa kura ambaye ni mimi, na nashukuru Mungu bado chama kikapata nafasi ya kuchakata majina, lakini bado nashukuru kwa uwezo wa Mungu nikarudishwa mimi ambaye nimeweza kuongoza. Nashukuru kwa hilo.
Okay, Mburahati kuna kero nyingi sana ambazo tunaziona hapa na watu wengi macho yao na akili yao kutazamia wewe ndio mkombozi hizo kero. Sasa ile barabara ya pale Festini pale, wewe unaizungumziaje au mapema sana?
Sio mapema sana. Kazi yetu sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hasa sisi tunaopewa dhamana na wananchi, kuhakikisha kwamba tunatatua kero ambazo zipo ndani ya jamii zetu husika. Kwa hiyo basi kero ambazo tunaziona tutajitahidi kwa namna yake ya kipekee kupambana nazo, kuzitatua, walau wananchi wetu wapate lile hitaji la moyo wao. Mimi naamini kwa nafasi yangu kama diwani, kwa uwezo wa Mungu, endapo nitashinda kwenye uchaguzi mkuu, nitapambana na hizo kero na naamini nitaweza kuzitatua kwa wakati husika kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunakwenda kuitekeleza 2025 2030.
Safi sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana.
Unaweza nini kuambia au kuahidi wananchi wa wakazi wa mtaa kata yako ya Mburahati kuhusu udiwani wewe?
Ahadi yangu ni moja tu. Mmenikopesha imani, nami nitaenda kuitumikia imani yenu ambayo nyinyi mmenikopesha. Nitahakikisha ninatatua kero kama nilivyosema hapo awali, zile ambazo zipo ndani ya jamii yetu, zile ambazo zipo ndani ya kata yetu. Naamini Mungu yuko pamoja nami, atanisimamia na nitafanya kazi ipasavyo kama chama kinavyonituma.
Asante sana mheshimiwa diwani.
Nashukuru sana, asante.
Asante. Huyu hapa ni mwenyekiti wa kata ya Mburahati wa CCM Bwana Mwakalinga. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa, naweza kusema wewe ndio nahodha wa mchakato mzima wa uchaguzi wa mwaka huu, si ndio? Vipi wewe mchaguzi huu ulionaje ukiwa kama mwenyekiti, ugumu wake, mazingira yake?
Chaguzi zote zinakuwa ni ngumu kwa sababu zinakuwa na pande nyingi. Kwanza, mchakato kwa kwanza kabisa ni wa kuchukua fomu na kujaza, ambapo wanajaza watu wengi. Unaweza kujaza watu 20. Na wao watu wote wanakuwa na watu ambao wanawahitaji kwa binafsi zao, aidha kwa maendeleo wanaweza kumuona kwamba anaweza kufanya kitu kizuri kwa sehemu ambayo anataka kuongoza. Lakini mwisho wa siku tunahitaji mtu mmoja ambaye akipatikanika ndiye atapeperusha bendera ya chama ambacho kitakuwa kimemteua. Kwa maana hiyo, kwa sisi watu wa Chama cha Mapinduzi tulikuwa na wagombea sita kwetu. Na bahati nzuri mmoja akapatikanika ambaye ni Benedict Joseph Mlange ambaye sasa hivi ndiye anapeperusha bendera ya Mapinduzi. Kwa hiyo sasa hivi kwa uchaguzi wa ndani, kwa lugha nyingine ina maana kwamba umekwisha. Ila tunakokwenda kuna ugumu wake, kwa sababu kuna vyama vingine ambavyo vinakuja na vyenyewe vina wagombea wao ambao mimi sitarajii kuwajua, ila tutajuana kwenye majukwaa. Lakini tunaamini kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi tutashinda na kata hii tutachukua pamoja na wabunge pamoja na rais.
Matumaini yako utachukua hii kata ya na pia ubunge na urais.
Ndio.
Tukiangalia kama vile watu wengi au wanachama wengi wanadharau uchaguzi huu kuamini kwamba chama chenye nguvu hakitashiriki uchaguzi. Wewe unawaambia nini wananchi wako? Maana wasije kama mnakuta na feli mwishoni.
Hatupimani kwa kuona kwamba chama chenye nguvu. Tunapimana na sera. Sasa inawezekana wale wakaja na sera ambazo ni nzuri kuliko zetu, ingalau sisi ni bora zaidi katika Afrika sera zetu za Chama cha Mapinduzi. Kwa ndio maana tunakuwa na imani ya ushindi kwamba sisi tunaweza tukashinda. Lakini vinginevyo ni kwamba sisi hatuwezi kudharau. Mtoto wa nyoka ni nyoka, anazaliwa na sumu. Kwa hiyo sisi tunawahi kumkanyaga mapema ili asije akatuzuru.
Sawa. Nini unaweza kumshauri kijana wako au mgombea wako au diwani kwenye mtaa wako au kwenye kata yako hii ya Mburahati?
Kitu ambacho namshauri ni namna ya kuendesha shughuli za chaguzi, kwamba hivi vitu kwanza vinahitaji nidhamu. Kuto kujibishana na watu ambao wewe wafahamu, kwa sababu wale watakuwa wanaweka mitego ambayo haina maana. Nataka tu kugombanisha na watu na nene. La pili ni yeye mwenyewe anatakiwa avunje makundi.
Ye mwenyewe kwanza, sio sisi, ye mwenyewe, kwa sababu yeye ndio mshindi. Kwa hiyo kundi lake ni hatari ya kujidai. Sasa katika kujidai kwake kunaweza kutuathiri sisi ambao tunahitaji ushindi. Kwa hiyo mimi namshauri kwamba yeye atulize akili yake, akae vizuri na awe anatusikiliza sisi viongozi wake pindi tunapomhitaji na ushauri wetu tunaohitaji, ili tuweze kushinda katika ushindani huu.
Na hapo kwenye makundi ukiwa kama mwenyekiti, ni umepanga mbinu gani kwa makundi kuyaita na kuyavunja kama mwenyekiti wa hii kata?
Huko iko kwenye utaratibu wetu ni kwamba sasa hivi tu tumewawiwa na wilaya kwamba tuchukue fomu na tuzirudishe leo kwao kwa ajili ya mchakato wa ujazaji. Lakini vinginevyo sisi tulipanga leo, kesho siku ya Jumatano tufanye kikao kwa ajili ya kuvunja makundi. Twende katika matawi yote. Sisi tuna matawi 4 na tuna mitaa mitatu ya kiserikali. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kwamba National Housing waungane na Kisiwani na Darajani waungane na Barafu, ili twende pale tuzungumze nao na tuwaite watu wote wale ambao waligombea ili waweze kutoa yale ambao walikuwa nayo na kuwaeleza wale wanachama wao au wapenzi wao, ili waweze kukubaliana kwamba chama ndicho kinachotakiwa kushinda, sio mtu.
Okay, ila nikitazama leo mchakato mzima kwenda kuchukua fomu na kupeleka fomu wilayani, sikuwaona wagombea wote wa nne nadhani. Sasa sijui mkualifu au wamsusia hii zoezi.
Hapana, hawajasusia, ni uharaka ambao ghafla ambao ilikuja. Pamoja kwamba tumewapelekea taarifa, ni watu ambao wana shughuli zao za kufanya, lakini kwenye kuenda katika matawi hayo tutawaarifu na tutapanga vizuri ili utaratibu uendane na shughuli zao, ili pindi wafike kule na wenyewe waseme, wakisemee Chama cha Mapinduzi na wamsemee mgombea.
Sawa, mimi nikupongeza sana mheshimiwa mwenyekiti na asante sana.
Asante sana Nasma.
Haya.